Jambo la Azizi nakutana kwa sababu mambo yako mengi ya kujadiliwa, hakuna aliyethibitisha kwamba kesi hii ya Azizi ipo, na ingekuwa kinyume na miiko ya uongozi pale, kama wangesema kwamba kesi ipo hii nasikiliza kesho. Hapana, sema kamati nakutana kesho, pendekezo yako mengi yanakwenda kusikilizwa pale. Kwa hiyo ile jambo ukilifuatilia vizuri ni mwendelezo wa ajenda zile zile za baadhi ya watu kutaka kuichokonoa klabu ya Yanga. Nilisema mimi kwenye mkutano wa waandishi wa habari tulizungumza, nikasema leo sita mention majina, lakini Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, watu wao wameanza kujitokeza kabla ya mimi kusema kwamba huyu anatumwa, huyu anatumwa, wenyewe wameanza kuja front na kujidhalilisha, kwa sababu unapotoa habari alafu habari hiyo ndani ya dakika 2 ikakanushwa na chanzo namba 1, kwa sababu kwenye hii kesi ya Azizi chanzo moja ni Azizi mwenyewe. Kama yeye anasema sidai, wewe una force unadai. Sasa hiyo shughuli nzito she. Kama mtu anasema mimi sidai, wewe unamwambia unadai na kesi yako ipo. Tuone kesho basi bwana, mwamke TFF pale, mjichague nani hapa ana kiwalaza kirani, ana panki. Wewe unaweza kumwakilisha Azizi, una panki mrefu wewe, takupa jezi pale. Na Yanga uende pale bwana, nimekuja hapa jana iliandikwa, mwakilishe. Sababu sikuwa na mimi kiukweli toka jana niliona ni habari tu ya mtandaoni ambayo mtu kaandika ya kuzusha, lakini leo nimeona how serious habari iko, na mtu ananipigia mimi simu kubalance, eti anakuja kubalance baada ya kuharibu. Yaani jambo kashajadiliwa afa. Hebu tumpigie hapo kama tusikie anasemaje.